Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika hotuba yake elekezi wakati wa kufungua maadhimisho ya sinodi ya maaskofu kwa ajili ya vijana mwezi Oktoba mwaka 2018 yaliyonogeshwa na kauli mbiu "Vijana, Imani na Mang'amuzi ya Miito", aliwataka mababa wa sinodi kuhakikisha kwamba wanajenga sanaa na utamaduni wa kuwasikiliza vijana kwa makini na kuzungumza nao kwa ujasiri unaofumbatwa katika ukweli na uwazi. Lengo ni kusaidia mchakato wa uongofu wa kimisionari unaojikita katika maisha na utume wa kanisa kwa kuendelea kusoma alama za nyakati, tayari kujibu kilio na matamanio halali ya vijana wa kizazi kipya, sanjari na kutangaza pamoja na kushuhudia Injili ya matumaini kwa vijana wanaoonekana kuvunjika na kupondeka moyo. Viongozi wa kanisa wajenge sanaa na utamaduni wa majadiliano na vijana katika ukweli na uwazi, lakini zaidi kwa njia ya ushuhuda wa maisha yenye mvuto na mashiko. Kanisa liwapokee na kuwasaidia vijana kadiri ya matamanio yao halali, changamoto inayopaswa kuvaliwa njuga katika hatua mbalimbali za maisha, malezi na makuzi ya vijana kwenye familia, shule na taasisi za elimu, bila kusahau umuhimu wa maisha na utume wa vijana kwenye parokia. Kuna kundi kubwa la vijana ambalo limejeruhiwa na kwamba linahitaji kusikia Injili ya matumaini inayosimikwa katika katekesi makini na endelevu katika huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, malezi ya awali na endelevu kwa kuzingatia mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Vijana wafundwe kuthamini na kuenzi Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Wasindikizwe kwa imani, matumaini na mapendo ili waweze kung'amua wito katika maisha yao na hatimaye kufanya maamuzi magumu na endelevu. Vijana ni amana na utajiri wa maisha na utume wa kanisa na jamii katika ujumla wake. Changamoto za maisha ya kifamilia, kiuchumi, kijamii, kitamaduni na kisiasa, mambo yanayoibuka kwa kasi katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, yanapaswa kushughulikiwa kikamilifu kwa kuwajengea vijana uwezo wa kupambana na hali zao bila kutafuta njia za mkato katika maisha. Madhara ya vita, njaa, magonjwa, rushwa na ufisadi ni kati ya mambo yanayochangia hali ngumu ya maisha ya vijana kiasi cha kuwakatisha tamaa. Kuna haja ya kuimarisha utandawazi wa mshikamano utakaookoa fursa za ajira, elimu, ustawi na maendeleo endelevu ya vijana kwa kuondokana na utamaduni usiojali wala kuthamini utu, maisha na haki msingi za binadamu. Vijana wanapaswa kujikita katika mchakato wa majadiliano ya kidini na kiekumene ili kuondokana na misimamo mikali ya kidini na kiimani, mambo yanayohatarisha umoja, upendo, mshikamano na mafungamano ya kijamii. Taasisi za elimu na vyuo vikuu viwe ni jukwaa la kurithisha imani, maadili na utu wema kwa kuwafunda vijana kuwa ni vyombo na mashuhuda wa haki, amani na maridhiano, tayari kujisadaka bila kujibakiza katika huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba kanisa linajitahidi kuwafahamu vijana, kuwapokea, kuwasikiliza na kuwasindikiza katika hatua mbalimbali za safari ya maisha yao, daima kanisa likikuza na kudumisha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa, changamoto inayovaliwa njuga kwa sasa na Baba Mtakatifu Francisco. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco tarehe 28 Januari 2023 amekutana na kuzungumza na viongozi wa kanisa wanaojihusisha na utume wa vijana jimbo kuu la Barcelona nchini Hispania, nafasi ya wahudumu wa Injili ya matumaini kumzunguka alifa wa Mtakatifu Petro ili kujenga na kuimarisha ushirika, tayari kupiaisha tena roho yake ya kitume inayosimikwa katika mang'amuzi ya mtu binafsi na maisha ya kijumuiya. Lengo ni kutembea kwa pamoja katika umoja kwa kusikiliza kabla ya kuzungumza, tayari kuchukua nafasi ambayo si lazima wawe ni walengwa wa kwanza katika matukio kama haya. Kristo Yesu anawaita na kuwaalika kwanza kabisa kwa kujikita katika umaskini, unyonge na udhaifu wao wa kibinadamu, changamoto ya kujielekeza zaidi katika toba na uongofu wa ndani.
Baba Mtakatifu Francisco anawataka wadau katika utume wa vijana kuwa ni mashuhuda amini kwa vijana wa kizazi kipya, kwa kuondokana na maisha ya unafiki, maisha ya undumila kuwili, kwa kujikuta wakiwa wamemezwa na malimwengu. Kimsingi wanapaswa kuukumbatia na kuuambata msalaba wa Kristo Yesu pamoja na tafakari za kina zinazotolewa na Mama Kanisa. Mchakato huu uboreshwe kwa njia ya sakramenti za Kanisa, maisha ya sala, toba na uongofu wa ndani. Watambue kwamba wao wamekuwa ni watu wa kwanza kugusa na kuonja huruma na upendo wa Mungu katika maisha yao. Changamoto ni kuhakikisha kwamba wanakuwa ni mashuhuda wa tunu msingi za kiinjili zinazowaunganisha na kuwafungamanisha kwa dhati na Mwenyezi Mungu. Wawe ni wajenzi wa udugu wa kibinadamu katika medani mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Wajifunze kuwakaribisha na kufanya kazi na watu wote, huku wakijitahidi kutafuta suluhu za matatizo yanayowakumba vijana wa kizazi kipya. Wajitahidi kuwajibika barabara, huku wakiwa huru na makini katika maisha na utume wao. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea utume wa Mama Kanisa kwa vijana wa kizazi kipya ni kijana wa zamani, mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.